Amazing sana. Hii ni Meru24 channel, popote pale ulipo. Sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Karibu sana bana ndani ya kamati ya maadili. Mwenyekiti ni Sniper baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. E bana, kuna watu ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza wamekwisha kubadilishwa mioyo yao. Pengine wao walikuwa na tamani kufanya vitu vingine, ama wanahitaji kusali sehemu nyingine, ama wanahitaji kusehemu sehemu fulani hivi, lakini mioyo yao ikabadilishwa. Imebadilishwa na nini? Je, ni makundi au ni nini? Au ni yeye mwenyewe kabadilika? Mimi na wewe hatujui. Twende tukamsikilize baba lao kwenye hili, anatujenga zaidi.
Watu wengi sana wamejikuta pasipo kutarajia, wamebadilikiwa na watu waliowategemea.
Amen. Yes. Amina.
Hilo jambo lipo na linawezekana.
Lipo. Ni kweli.
Mtu ambaye ulikuwa unakula naye sahani moja, ulikuwa unalala naye kitanda kimoja, kugeuzwa kuwa mtu mwingine.
Yes. Kimoja. Yes.
Hataki kukuona wala kukusikia.
Hataki.
Anatamani hata ukitoka na daladala na bodaboda usirudi, ufie njiani. Uwezekano huo upo kabisa.
Upo, upo, upo.
Na ipo mamlaka ya ulimwengu wa roho inayowabadilisha watu kuwa watu wengine.
Ipo. Yes.
Alikuwa mtu mzuri, ghafla amegeuka, amekuwa adui, amekuwa mtu mwingine.
Amen. Mtu mwingine. Yes. Mwingine.
Ruka juu, sema leo, yoyote aliyepewa mamlaka ya kunigeukia na kuwa mtu mwingine, ruka juu, sema apigwe na kufa kwa damu ya nani?
Leo yoyote aliyepewa mamlaka ya kunigeukia na kuwa mtu mwingine apigwe na kufa ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Ka lazima uelewe ya kwamba hata wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya nini?
Yes. Amen. Hey. Bye.
Ya ubaya.
Yes.
Watakapokugeukia hutaamini.
Amina.
Kwa hiyo unapokaa na mtu ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha ya kwamba leo huyu mtu yuko hivi, kuna siku atabadilika, atakuwa mtu mwingine.
Yes. Amen. Yes. Amina. Mwingine.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina ya radi.
Amen.
Na ni bora awe mtu mwingine alafu mwachane for good. Lakini anapoamua kuchukua hatua ya kukuuza na kutaka kukuua, hiyo ndio mbaya.
Hapo. Yes.